Dini yetu inahimiza sana na dini nyingine za watu wengine zinahimiza sana suala zima la umoja, mshikamano na mashirikiano. Inahimiza kwa sababu msingi wa umoja ni mafanikio, msingi wa mshikamano ni mafanikio, na msingi wa mashirikiano ni mafanikio. Yaani yote haya niliyoyataja msingi wake ni mafanikio. Leo katika jamii tuna changamoto nyingi zinatukumba, nitazitaja chache tu. Ya kwanza, tuna changamoto ya madawa ya kulevya imo katika jamii yetu. Tuna changamoto ya pili ya udhalilishaji imo katika jamii yetu. Tusipokuwa na umoja kwenye maeneo haya, na ndio maana nimetanguliza kutaja yale mambo matatu awali, tusipokuwa wamoja Wazanzibari katika jambo hili ama katika mambo haya, hatutaweza kufanikiwa kulimaliza jambo hili.
Ni vyema ufuatilie vitendo, ufuatilie nyendo za kijana wako, ujue anakwenda shule saa ngapi, anarudi saa ngapi. Fuatilia hata na huko shule, anakwenda madrasa saa ngapi, anarudi saa ngapi. Na ikitokea haya tunayoyazungumza, basi tushirikiane kwa pamoja, ili yule anayefanya ajue kwamba jamii ya Wazanzibari hawalipendi hili jambo. Tukikaa kimya hivi, maanake unakaa tu kwenye nafsi hivi unasema, ah, maana leo acha limemtokea fulani. Kituo cha pili kinachofuata, kama umeona mwenzako limemtokea ukanyamaza, kituo cha pili kinachofuata ni kwako. Na hivi ndivyo ilivyo. Uchungu ule wa kwenda kumharibu mtoto, uchungu ule wa kumwacha mtoto anatumia madawa, kwa kweli ni hasara kubwa sana. Sasa watukufu wa Islamu, haya ni mambo ambayo lazima tuyaseme. Unaweza ukaona akisema haya vijana watanuna kidogo, bora wanune, lakini wajue kama hili baya kuliko kuacha kuyasema, maana hayana mustakabali mzuri. Leo kijana shababi ukimuona ana nguvu, lakini akiingia kwenye mambo haya yote mawili, huyo hamna kitu hapo, hapana kitu. Maana ukimwona kijana ametumia madawa hawezi kutumika tena, maana hiyo ndio nguvu kazi ya nchi, lakini matokeo yake hawezi kufanya kazi yoyote. Anasubiri ukikaa vibaya, leo ataiba simu, kesho ataiba kitu chengine, mwisho ataiba mpaka nguo za ndani za wazazi wake. Sasa hivi ni vitu ambavyo havina tija kwa maslahi ya maisha yetu, lakini kwa maslahi ya vijana wetu. Naomba sana watukufu wa Islamu, tuambizane haya, tukumbushane haya. Na msikiti wetu mimi naamini tukikaa tunakumbushana haya, lakini mimi nimesema haya niyakumbushe leo. Nimepata fursa ya kuzungumza na Waislamu wenzangu kwenye eneo hili, nikasema na mimi nitumie fursa hii ya kuyakumbusha haya. La mwisho, watukufu Waislamu, niwaombe sana sana tuendelee kuishi kwa amani, mshikamano na ushirikiano. Tuendelee kupendana. Wazanzibari ni ndugu, Waislamu ni ndugu. Tuendelee kupendana, kuishi pamoja na kushirikiana kwa pamoja. Tusitofautiane kwa mambo madogo madogo haya, wala tufike pahala kila mmoja anatakiwa kumheshimu mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Mwingine anaweza kuona ana nguvu sana, ukasema tu maneno, kwa sababu ukipewa hizi maiki saa nyingine tunasahau. Ukafika pahala ukaongea sana, na bahati mbaya pengine unaoyaongea si ya kweli. Ni vyema kama kuna kitu kizuri basi sema kweli. Wewe sema tu cha kweli. La kama kitu hukijui ni vyema uulize kwa wanaojua. Bahati njema vile vinavyoihusu serikali, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi iko wazi sana. Sote viongozi sisi wasaidizi wake tunafikiwa na tunawafika wananchi, na ndio maana tumekuja kwenye misikiti, tunakwenda kwenye madrasa, tunakwenda kwenye harusi, tunakwenda kwenye misiba, kila pahala tupo. Na sio peke yangu, Mheshimiwa Rais mwenyewe na wasaidizi wake, sisi wote. Hii tafsiri yake ni tafsiri yake, jamii ni rahisi kufikisha changamoto zao, na kama una jambo hulijui pengine la kiserikali, tunakukaribisha, njoo, tutakupa ufafanuzi, Tutakupa ukweli. Lakini leo ukikaa kwenye vikao vyetu huko vingine, halafu ukatangaza vitu unaowaambia wananchi watasoma, kama ni magazeti watasoma, kama ni kwenye YouTube watasikiliza, kama ni maeneo mengine watasikiliza. Wako watakaofuatilia, lakini wengine wakisikiliza wanaona hili jambo kweli, kumbe unakwenda kuwapotosha watu. Sasa niwaombe sana, na mimi niwaombe kwa yale yanayohusu utendaji, mimi ndio mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Kwa hiyo nawakaribisha yoyote akijisikia kuja, na mimi niko tayari. Ukinikuta pahala popote ukiniuliza la serikali nitakujibu, kwa sababu nayafuatilia.